Upako, anakula, fahamu zimeondoka. Ngoja nikwambie, Mungu hayuko kwenye mafuta na maji. Mungu hayuko kwenye keki za upako. Mungu hayuko kwenye pilau za upako. Mungu hayuko kwenye matunda ya upako. Mungu yuko ndani ya roho yako na anagonga, wewe ufungue. Ukishafungua yeye ataingia. Akiingia abadilishe, lakini na wewe kubali kubadilika katika jina la Yesu. Ukijifanya unaelewa, yeye anaelewa zaidi. Ukijifanya unajua, yeye anajua zaidi. Huwezi kwenda bila Mungu. Elimu pasipo Mungu ni sawa na kazi bure. Utasoma tukatai, utapata kazi hatukatai, lakini mwisho wa kule kansa ni yako, kisukari ni yako, presha ni yako, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, watoto wamefeli mitihani, watoto wamekuwa mazezeta, watoto wameparalaizi, watoto ni kwa sababu umemsahau Mungu. Mungu aliyekupa watoto umemwona fai, Mungu aliyekupa elimu umemwona fai. Ngoja nikwambie, vitu vyetu tunavyoviona mahali hapa ni vya kuharibika. Tafute Mungu, mtafute Yesu Kristo. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Achana na michanganyo, acha kutembea na mke wa mtu, acha kutembea na mume wa mtu, acha uasherati. Simama na Mungu, simama na Mungu, Mungu atakuokoa. Lakini ikiwa unatenda dhambi, oh, umekwisha. Nasema umekwisha. Nasema umekwisha ndugu yangu. Lakini utakapoambiwa neno la kweli utaliona na kulipuuza. Ngoja nikwambie, Mungu huwaga hana michanganyo. Mungu hana michanganyo. Nikwambie kabisa, wewe utajivunia na wakati huu. Hebu angalia kwanza, wako watu walikuwa na pesa, walikuwa na magari, walikuwa na vyeo, walikuwa maarufu, lakini leo wamelala kwenye 5 kwa 6, na wengine dakika hii tunapozungumza wako vitandani, wanatamani kuinuka, japokuwa wana pesa, lakini haiwezi kurudisha uzima. Japokuwa wamesoma, lakini elimu haiwezi kumnyanyua kitandani. Liko jina la Yesu Kristo, yuko damu ya Yesu Kristo, yuko mwamba tu ambaye ukimtafuta utubu dhambi. Pombe isikutese kijana, bangi na uasherati usikusumbue. Jioni ya leo mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Niwashukuru sana watu wa Kenya. Shukuru sana sana sana. Tunawapenda sana. Niwashukuru wana maombi wote ambao tumekuwa pamoja. Mbarikiwe sana sana. Mmekuwa na unyenyekevu kabisa. Mmekuwa watu ambao mnajishusha japokuwa mna elimu zenu, lakini hamwangalii kwamba mimi napokea dola, lakini unamwangalia Yesu. Mbarikiwe sana wale mnaojishusha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana sana. Bila kumsahau mama yangu mmoja. Oh, amenifurahisha sana sana. Akasema, mwanangu, nahubiri injili ya kweli, nimeipenda, acha nikutumie sasa hivi ukanunua spika. Nami nikasema hapo sasa ndio umezungumza, hapo sasa ndio umeniingia. Nikasema ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, barikiwe sana mama yangu, ninakupenda katika Bwana. Ninakuombea zaidi na zaidi zaidi na zaidi na zaidi. Baraka za Bwana ziambatane nanyi. Niwashukuru sana watu walio Uarabuni, niwashukuru sana watu walio Kenya, niwashukuru sana ambao mmekuwa pamoja nami, mmekuwa mkipeleleza hii injili, inakwenda kila masafa, imefika mbali na zaidi. YouTube tuko na tunaendelea kuwepo. Wakati ujao tutaendelea kuonekana kwenye redio. Mungu wa mbinguni atuendeleze, Mungu wa mbinguni atupiganie. Kwa sababu hiyo nataka nimalizie na neno. Nataka nimalizie na neno, alafu watuimbie nyimbo moja tu hapa, alafu tunaondoka. Hatuna muda wa kupoteza, tunakwenda na wakati. Lakini kikubwa kwamba baba yangu, mama yangu, una swali, unataka, unahitaji maombi, unahitaji kukua kiroho, waweza kunifuata huku WhatsApp tukaongea, kisha nikakuweka kwenye grupu la maombi na maombezi. Ni bure kabisa. Watu wamefunguliwa, walikuwa naota vibaya, Vibaya. Nikamwambia hivi, siwezi kuombea mpaka utubu dhambi. Tubu dhambi alafu nikuweke sehemu. Wamefunguliwa. Zimebaki shuhuda tu, wanasema kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Yaani ukikubali kujishusha, siwezi kuomba, ninaweza nikaomba, lakini una mali ya shetani, upokei chochote. Utapokea kwa dakika yatarudi, kwa sababu na mali ya shetani. Uache wigi, wacha suruali, wacha makeup, wacha makucha ya bandia, wacha kopa za bandia, wacha makario ya bandia. Simama na Mungu tu wa Israeli. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mama yangu ubarikiwe sana sana, ubarikiwe sana. Kuna kilipu nimeitoa, wewe unaitazama YouTube. Kuna kilipu nimeitoa inasema hivi, Rutu na Naomi, imetoka leo. Kwa nini nimetoa hiyo kilipu? Kwa sababu huyu aliyotoa hii sadaka ya spika, oh, amenifurahisha sana. Ni upendo ambao sijawahi kuona. Ni mama ambaye naweza nikazungumza, ni mama mzuri sana. Ni mama ambaye hata kama anapokuwa yuko busy na kazi zake, akiona message basi anajua hapa mwanangu ananitafuta. Ni mama ambaye anashuka, mama ambaye anajishusha, mama ambaye ananyenyekea, mama ambaye hana ubinafsi. Na ndio maana akaona kwamba huyo mtu hii spika alionayo, sasa tunanunua spika nyingine. Nami nikasema kabisa, mtumishi wa Mungu ubarikiwe na uinuliwe zaidi na zaidi. Leo tumeanza na hii, lakini wakati ujao tutanunua vyombo vyenyewe zaidi. Leo nina kamera hiyo, lakini wakati ujao nitakuwa na kamera kubwa kabisa kwa ajili ya kuipeleka injili mbali kabisa. Endelea kusupporti wewe uliye YouTube, basi subscribe pale, kisha comment maneno ya utukufu. Mungu wa mbinguni akubariki. Unahitaji kufuatilia nyimbo, nyimbo ziko hapo zimejaa, nyimbo zenye baraka, nyimbo zenye utukufu. Watu wa Mungu mbarikiwe sana. Ninakwenda kufunga kwa ajili ya maombi. Ulikuwa nami mwinjilisti Naomi Boniface Ho. Ninakukaribisha sana, karibu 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 tujifunze, lakini bila kusahau kwamba watu wa Kenya safari imekaribia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaendelea kuomba, lakini safari itaanza mwezi wa 6. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana lihimidiwe. Watu mlio Kenya, jiandaeni kwa ajili ya kupokea injili isiyokuwa na michanganyo. Yaani injili isiyokuwa na michanganyo. Mtaniona masokoni kule, mtaniona stendi, mtaniona barabarani, mtaniona wapi, mtaniona vijijini. Nitakwenda Kenya nzima, nitaizungukia kwa mwezi mzima. Oh, Mungu wa mbinguni awabariki sana, ninawapenda katika Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante. Asante Mfalme wa amani kwa ajili ya neno hili. Zaidi ya yote Bwana, bariki watoto wako walio mahali hapa. Baba, yawezekana wengine walikuwa wajui, ndio maana lao walikuwa wakitumia mali ya shetani, ila kwa sababu wamelisikia neno lako Baba, likaote ndani ya nafsi zao. Uwalinde, uwapiganie, linda watoto wao, linda ndoa zao, bariki biashara zao, wainue, uwainue usiku na mchana, waepushe na aina za mwovu shetani. Mapepo ya ajali yapigwe, kansa, kisukari ipigwe, hofu na mashaka yaong'olewe kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema katika Mathayo 15 mstari wa 13, pando asilolipanda Baba yetu wa mbinguni tunang'oa kwa jina la Yesu. Ukang'oe ajali, ukang'oe pressure, ukang'oe kansa, ukang'oe typhoid, ukang'oe magonjwa ya figo, ukang'oe magonjwa ya uti wa mgongo, ukang'oe magonjwa ya miguu kuwaka moto kwa watoto wako. Kila aliye mahali hapa Bwana, badilisha maisha yake, badilisha jina lake, mpe viwango vya juu Baba. Wale ambao wanafanya kazi ya kutengeneza makucha, Mungu wa mbinguni, ninaomba watafutie kazi ambayo Bwana itakufurahisha wewe, wapate kula na kunywa siku zote za maisha yao, wakukumbuke wewe, wakashuhudie ya kuwa wewe ni Mungu, umewatoa Katika mateso. Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni Mungu. Bariki watoto wao Baba wanapokuwa darasani. Tazama shule zimefungwa, hata wakija kufungulia watoto wao na afya njema, wawe na akili darasani, wakawa wa kwanza, wala si wa pili, wala sio wa mwisho, bali tunataka Baba washike nafasi ya kwanza katika 10 bora. Bariki wanandoa wote, bariki wafanyabiashara, bariki wakulima na wafugaji. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Ninaamini utakwenda kutembea. Wabariki hata walio YouTube, Facebook. Baba, naachilia baraka ziko wanasi wanapokuwa maofisini, wanapokuwa majumbani. Bariki Baba kutoka hapa Tanzania mpaka nchi za nje, mahali ambako naona kwamba watoto wako wako kula wakisapoti kazi yako Baba. Zaidi ya yote mbariki mama ambaye ametoa hii spika kwa ajili ya kueneza injili. Mungu wa mbinguni mkumbuke na wala usimsahau, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.